To my channel. And also press this bell icon.
We, hati koko koko bravo, kumewaka. Hey, hey. Kumewaka. Unajua sometimes mimi nikiwaambia ile kitu Champee na Elvis walifanya, walienda beyond what was expected, munaona kama ni mchezo. And I told you from the beginning, this is majini which is working and not even mavingumu. That is why kama ulikuwa unaona it's as if hata anko ya Champee ile nguvu yenye alikuwa nayo haingeweza kufikia ile nguvu yenye Champee alikuwa nayo. Believe me not. Despite huyu anko ya Champee kuonekana that yeye ndiye alikuwa ni mkubwa, yeye ndiye alikuwa ni mkali, lakini ile nguvu yenye Champee alikuwa nayo, if you compare it with ile nguvu ya anko yake ya Champee ilikuwa higher, because anko ya Champee was only staying outside there akifanya mauganga yake, but Champee alienda to a point ya kulala na majini, akatengeneza kisasi chake na majini. Hiyo kitu iliweza kuupgrade Champee, ikampeleka into a very high rank according to wachawi na majini. Sasa ndio manake mmeona even anko yake Champee hangeweza kumfika Champee karibu. Eti sasa ndiye amekuja, maybe anataka to help, aweza kumrudisha Champee where he was. Hawezi. Anko ya Champee alikuwa tu anasaidia kuwaleta Champee wakaingia, lakini waliingia wao wakaenda so deep, wakaacha mavingumu huko kando. That is why ulikuwa unasikia hata walipokuwa wanasema wanatoa Officer Charles sacrifice, walifanya vitu sawa, halafu Champee wakapewa na yule kimsichana, wakaambiwa chukulia malikia na mumuombe, mumurai, mumpembeleze aweze kukubali hiyo sadaka. That is to say, anko yake Champee hakuwa na nguvu kumfika Champee. Lakini sasa hivi kama timu Senior Dave managed to finish completely Champee, then yule mavingumu anko yake Champee is half finished already. My good people, sema kuwaka, sema kumewaka. Hapa sasa mambo imegeuka. Mavingumu mpaka atatii, ndiye atajua kumbe yeye hatoshi, hatoshi mboga. Ni kung'ang'ana tu, anang'ang'ana achikase afanye nini, lakini amejua already ameisha. Kama ni kuyakanyaga, ameshayakanyaga. The moment yule malkia ambaye walituma from the ocean, yule alikuwa ni chini, yule ni chini yenyewe, amekuja. The moment atagrab ile pesa hivi aende nayo to free Champee and Elvis na yule madamu wawe free hivi hivi hivi, eti sasa they have become free, wanaweza wakaongea na Senior Dave kama vile mimi na wewe tunavyozungumza hivi, wamerudiliwa katika hali yao ya kawaida kabisa. Utashangaa yule mavingumu ile mbio atatimua. Kama hatatimua mbio, he must die instantly and bravo, atakuwa ameisha already. Mambo yameanza kuwa ni mazuri. Kile chenye team Senior Dave ilienda kutafuta Zanzibar, mimi sasa nimeanza kukiona already, kimeanza kuhappen. Something good now is coming up. Mambo imeanza kubadilika. Yaani ni ile unasikia naona mambo yakibadilika, yanabadilika kwa wema wako. Ni wema wa Mungu umefanya mambo yamebadilika. Timu Senior Dave ilikuwa inaonekana kama imelemewa na nguvu za shetani. Kwanza that day wakati Champee and Elvis na yule mwanamke wakiwa kwa nyumba wamekuwa masombi, Wanataka kuuma Senior Dave. Mimi sasa nikaanza kuona hai, this is now finished. Imagine at that time mtu mwingine angeweza kuumia awe kama wao. What was going to happen? Ungeweza kupata zile nguvu za setani zimeweza kuoverdo nguvu za Mungu. Masetani sasa waanze kutrack akina Champee wako wapi, upate wameingia hapo ndani, wamejaa na wamemaliza timu Senior Dave. Lakini kwa sababu ya nguvu za Mungu yote yameisha, wameshapatikana all the way mpaka kwa Bravo, wapelekwe huko Bravo kuko hapo. Sasa ndio kuna drama hapo, sasa ndio kuna purukusani mpaka yule malikia atakapokubali asarende, aseme yote imeisha, abebe ile pesa aende nayo. Unajua atakapobeba ile pesa aende nayo into the sea, ni kumaanisha kutoka kwa sea, kutoka kwa ocean ndani, alitumwa aende kung'ang'ana. Haja yake haikuwa probably kuchukua ile pesa, maana ingekuwa haja yake ni kumake sure that Champee wameachiliwa instantly, angeweza kubeba ile pesa kutoka huko barabarani mahali wamekutana, aende nayo Champee warudiliwe na hali yao ya kawaida. Lakini hakufanya hivyo, alikuwa anang'ang'ana. Unaona hakuna vita na yule mwanamke Mary, maana aliona hawa wengine ni wanaume, wacha ning'ang'ane kwanza na huyu mwanamke nione kama naweza nikamrudisha upande wetu. That is why alikuwa anafanya vita kali na yule Mary, hang'ang'ane aone kama anaweza akampata akamrudisha back kwenda kwa uganga, kwenda kwa uchawi. Akiweza manage that, aone kama anaweza akamanage kushika akina Champee awarudishe back. Haja yake haikuwa na pesa. Pesa is going to be the last option. Wakati wamerealize mambo yote, any effort ya kuweza kujaribu kama wanaweza rudisha Champee, Elvis na Mary back kwa uchawi, yote yameharibika. Hawawezi. Ameshindwa yule saitani, ndio sasa ataamua kuenda na pesa, na akienda na pesa immediately maombi yatamzidi, achukue ile pesa ende nayo. Utaona Elvis, Champee na Madam Mary wakirudi sawa, hali yao ikiwa salama. And from there, mimi nimekuambia kutakuwa kumeshatangazwa vita ile kali, ile vita strong, ile vita yenye hatujaiona hapa kwa Senior Dave, kati ya Mavingumu na Bravo. Kutakuwa kumeisha, maana Bravo yeye already atakuwa na fear, amebaki alone, he has remained alone, and that is where anaenda kumake a decision. Yeye itasarende, aombe msamaha, aachane na uganga na uchawi, ama ang'ang'ane akufe. Bado mliona hata yule Mavingumu mwenyewe, yule ango yake Champee, hana huruma na Bravo, hana huruma. Kikubwa ambacho alikuwa anataka ni kupata pesa ya Bravo na ameshaipata. Huruma iko wapi tena? Na anajua saa hii hata akijaribu tena kumwambia Bravo, leta pesa, leta pesa nikutengeneze, nikutengeneze zaidi, Bravo atakuwa amekuwa mwerevu, unanidanganya. Hawezi kubali. Sasa atajua hapa kumeumana. My good people, tuendelee kuombea timu Senior Dave, tuendelee kuombea akina Elvis, Champee na Madam Mary, maana ile vituko iko hapo, ile visanga iko hapo, ile vita ambayo iko hapo ni vita kali, but Mungu akiingilia katikati, mambo yote itakuwa sawa. God bless you, muwe na wakati mwema. Let's continue praying for the team ili mambo iweze kuwa rahisi, wamalizane na mavingumu and they come back wakiwa wana smile. My good people, mbarikiwe, Mungu awalinde and let us meet on the next video. Manake I'm coming up with hot videos. Mbarikiwe.